Haleluya, haleluya! Bwana anaenda kuzungumza na wewe. Haleluya! Mungu wetu ni mzuri sana, huwa kila wakati anapenda mtoto wake ukae vizuri, yaani ukae katika hali njema. Hapendi ukae hovyo hovyo, anataka ukae vizuri, mtoto wa mfalme. Haleluya! Hata sisi watoto wetu tunapenda wakae vizuri. Unajua kama mtoto anakaa ovyo ovyo, anavaa ovyo ovyo, anatembea ovyo ovyo, tuna wazazi tunachukia. Vivyo hivyo hata Mungu anachukia kama mzazi, kama mtoto hana msimamo, hana msimamo wowote, yaani hakai kwenye maagizo ya baba yake, ya mama yake, mzazi anachukia, mzazi anachukia. Kwa hiyo tukifuata maagizo ya Mungu tutafanikiwa na tutamuona Mungu katika maisha yetu, kwa sababu tunafuata maagizo ya Mungu. Haleluya! Hatuendi mbali na Mungu. Mtoto yeyote ambaye anazurura kwenye nyumba za watu, mzazi hana raha. Mtoto anaacha chakula nyumbani, anaacha, utakuta wakati fulani amelala huko huko, anaacha kitanda kizuri umemwandalia, anasema nilikuwa kwa rafiki yangu, tumeamua tulale wote. Huyo ni mtoto gani huyo? Anaacha mahali ambapo mmemwandalia pazuri kabisa, kitanda kizuri, eti kwa sababu wameunganishwa urafiki. Sasa urafiki huo una mashaka, kuacha maagizo ya mzazi wako wewe ambayo ni ya muhimu mno. Ni vizuri sana ukafuata maagizo ya mzazi. Haleluya! Mungu wetu anafurahi sana anapoona tunakaa kwenye maagizo yake, tunadumu kwenye neno lake. Anafurahi sana, anafurahi. Alafu sisi wenyewe tunabarikiwa. Haleluya! Wewe unabarikiwa na Mungu, nambariki moyo wake.